Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
E bwana, ni kama vile Calisah analazimisha bifu hivi kwa Juma Jux baada ya siku ya jana Juma Jux kuweza kuonyesha gari yake mpya aina ya Mercedes Benz ambayo imenunuliwa kwa thamani ya mamilioni ya pesa huko. Sasa Calisah ni kama amemdisi hivi kwa kile ambacho amekifanya Juma Jux siku ya jana. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava, CEO wa brand za nguo ya African Boy Juma Jux usiku wa jana aliweza kuonyesha furaha yake baada ya kulipokea gari lake jipya likiwa 0 kilomita. Bwana, siku hizi wasanii wameamua, yani kila mtu anafungua kitu na maganda yake. Sasa Juma Jux amenunua gari aina ya Mercedes Benz na siku ya jana ilikuwa imekuja 0 kilomita, yani imewekwa kwenye gari, yeye mwenyewe akawa anaisnap pale nini, anafurahi, yuko na washikaji zake wakati wanaifungua, yani ndo wanaishusha chini. Sio wanaifungua kwamba wanaifungua waanze kuendesha, no, yani walikuwa ndo wanaishusha chini, na maana ni 0 kilomita, haijaendeshwa popote pale kwa sababu ilifikishwa mpaka ndani. Sasa gari hiyo linaitwa Mercedes Benz E-Class ambayo ni ya mwaka 2016. Lakini pia inatajwa kwamba huenda ikawa imemgharimu si chini ya dola za Kimarekani 49,000 ambazo ukizibadilisha kwa fedha za Kitanzania ni kama zaidi ya milioni 100 hivi. Jux anakuwa ni kati ya mastaa ambao wanaingia kununua ama wanakuwa na magari ambayo yana thamani kubwa sana, tofauti na zamani kidogo. Wasanii wa zamani nadhani wakiwa wanaona haya wanakuwa kidogo wanaamini kwamba pengine na wao wangekuwa wametoka ama kipindi kile wametoka mziki ungekuwa unalipa kwa kiasi hichi, au wangekuwa wamefika mbali sana, kwa sababu imagine talent plus unapata pesa ni kitu kikubwa sana. Sasa ni kama vile Calisah ameamua kulivagaa hivi, yani kila siku yeye ugomvi wake ni na Juma Jux tu, alafu haieleweki ugomvi wake ni nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Calisah ameposti picha ambazo zilikuwa zina maelezo ya hivi kwamba ameposti picha tatu. Picha ya kwanza hii hapa ambayo anasema acheni kutag Wanyamwezi kwenye page za mtu wenu kisa kanunua gari. Yani watu wanasema yeye, watu wanamtag kwenye page za Juma Jux kisa amenunua gari. Lakini hakuishia hapo, akaendelea tena akasema ni swala la kawaida hasa kwa msanii ambaye ana miaka zaidi ya 12 kwenye mziki. Hiyo ndio posti yake nyingine, picha ambayo ameandika maelezo hayo. Akaandika tena posti nyingine kwamba I expected more than that, alafu akaweka na kimoji cha kucheka. Yani ni kwamba yeye amemkebei ama yani kama hajafurahishwa na hichi kitendo ambacho amekifanya Juma Jux kujinunulia gari, alafu tunaelewa ni kama wao wana ugomvi fulani, yani haeleweki. Kwa sababu Juma Jux hajawahi kuongelea kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwa Calisah. Lakini Calisah amekuwa mara nyingi sana anapoulizwa kuhusiana na Juma Jux anakuwa ni mtu fulani hivi kama yani hamuelewi ama hawaelewani, hawana hayo maelewano mazuri. Na hata alipoulizwa sababu ni nini akasema ipo siku tu mambo nitayaweka wazi, lakini hakuwa muwazi kwamba wamegombana na Juma Jux kwa sababu gani. Lakini pia sometime anasema sio mshikaji wake. Sasa inakuwaje kama mtu sio mshikaji wako alafu mnakuwa mnagombana? Imetokea vipi? Au wengine watu wa town hapa wambea anakuambia haya atakuwa mambo ya wanawake tu, kazidiwa kidogo huko upande wa pili anaanza kuleta dharau ambazo hazina hata maana, si ndio? Sasa wewe unaonaje hii hapa ambacho amekifanya Calisah, yani kama kumbeza hivi na kumdharau Juma Jux kwa kile ambacho amekifanya, na anasema ali expect Juma Jux kufanya vikubwa zaidi tofauti na hivi ambavyo amefanya, kwa sababu Juma Jux yuko takribani kwenye game la muziki wa Bongo Flava miaka 12. Sasa miaka 12 mtu anashindwa kununua gari, yani ndio hicho ambacho anamaanisha Calisah. Kwa hivyo wewe unaonaje? Drop comment yako hapa alafu niambie kama anachokifanya Calisah ni sawa ama ndio unyamwezi, kwamba unyamwezi unakuwa kidogo tu anakunja ama ni aje. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Mimi naitwa Mirado, ciao.